Uchungu na maumivu moyoni. Hali si hali tena kwa mama huyu baada ya mumeo kuuawa kinyama.
Mzee wangu jana kuua mtu au kuenda kuiba kwa mtu.
Machozi yakimtiririka punde kumbukumbu za kifo cha nguzo ya familia zinapomfika. Kijiji cha Lomelo, eneo la Suguta, Turkana Mashariki, mojawapo ya maeneo yaliyoathirika na vurugu hasa katika jamii za Pokot na Turkana, ghasia zilizosababisha maafa na majeraha ya kudumu. Jane Tarkus, mama watoto 10 kutoka jamii ya Turkana. Hili ni boma lake alikoolewa akiwa msichana mdogo. Ameishi hapa tangu zamani wakati amani ilishamiri.
Kule tulikuwa ni tunaishi hapo Silale, tulikuwa maisha mzuri sana. Wakati alikuwa mzuri. Si kama sasa unapata sa mtu bure kabisa.
Lakini tangu uhasama baina ya jamii za Turkana na Pokot uanze, maisha kwake yamebadili ladha.
Serikali ndiye anawasha mapokote anakuja kwa mbuzi zetu. Alafu sasa unakaa maskini. Hii watoto sasa hii atakula nini?
Anatueleza kuwa mumeo aliuawa takriban miezi 5 iliyopita. Kaburi hili likimkosesha nguvu kila alionapo. Hakuwa vitani, ila alikutana na mauti masaa ya asubuhi alipokuwa akielekea kutafutia familia mkate wa siku, ambapo alifyatuliwa risasi na wezi wa mifugo. Anapotusimulia kisa hicho, Jane analemewa na uzito wa mauti ya mumeo.
Hiyo mzee jana kuua mtu na kwenda kwa mtu.
Jennifer Aoi na mwenzake nao pia ni wenye huzuni, kwani makovu ya vurugu yanawazonga. Ni wakazi wa Kapedo, eneo linalotambulika kwa makabiliano baina ya Pokot na Turkana. Sawia na Jane, nao vilevile wamepoteza wapendwa wao katika machafuko hayo.
Kila akwar tung tung tung, kila akwar duk duk duk, kila akwar kidong
Kulikuwa kukisikika milio ya risasi hapa tangu amani ikosekane. Tumehangaika sana.
nakolong eya ebichiria ngitunga lu nyemi.
Mimi ni Mkristo, sina maneno. Nimepoteza watu 6 wa familia yangu na sasa nimebaki peke yangu.
Wanasema miezi iliyopita hali ilikuwa tete, kulikuwa hakukaliki wala kuendeka popote. Kupata chakula ikawa ni balaa.
Tumepata tabu sana wakati wa vurugu. Hata kutembea hadi mtoni imekuwa ni ngumu. Hatukuwa tunafanya kazi. Watoto pia hawakuwa wanaenda shuleni.
Kutoka siku ile ya hakuna usalama, watoto hakuenda kunini sana kusoma mzuri, hakusoma mzuri, hakuenda shule. Bunduki nalia kila siku, sisi tunaingia kwa watoto kwa manyumba.
Kupata angalau mlo mmoja kwa siku imekuwa ni kubahatisha, na vile vile kupata mapato ya kuwapeleka angalau wanafunzi shuleni imekuwa ni kizungumkuti. Ndizo baadhi ya changamoto ambazo wenyeji eneo hili wamekuwa wakishuhudia kwa miaka kadhaa sasa. Gideon Silale ni diwani wa zamani huko Kapedo alikohudumu kwa miaka 10. Anasema zama hizo amani ilikuwepo hadi pale wizi wa mifugo ulipoanza baina ya jamii ya Turkana na Wapokot waliohamia Baringo kutoka kaunti jirani ya Pokot Magharibi, huku swala la mipaka nalo likitonesha kidonda.
Wakakuja wakafahamia Turkana ambayo wako hapa, sisi pamoja na Pokot, wakifikiria yote ni kabila nyingine tofauti. So hapo ndio mambo ikaanza, wanashambulia, wanapeleka mahali wanaenda naye, sisi nabaki hapa nahangaika. Ikabaki tukakaa, alafu sasa Pokot wakagundua sasa kumbe Turkana inaua sisi, wanaua hawa hawa. Sasa wakaanza kutafuta namna ya kujikinga, wakatafuta punduki sijui kutoka Uganda ama wapi, ndio sasa wakaanza kuchapa sisi hapa.
Na japo Jane anapitia machungu si haba, anasema angali na moyo wa msamaha, japo mzigo wa ulezi umekuwa msalaba mzito, kwani wanao wanahitaji elimu.
Sasa kama maisha ni ngumu, hakuna chakula, haya hakuna kitu ya kusaidia watoto ya hii ya shule, baba yao aliuliwa, nini atanisaidia?
Ni shida tu. Kama serikali anaweza nisaidia, anisaidie basi, kama hakuna nikae tu tambarare.
Aidha, kwa sasa hali imeonekana kuwa tulivu maeneo ya Kapedo na Suguta kwa takriban miezi mitatu sasa. Wadau husika ikiwemo Tume ya Maridhiano na Utangamano nchini wakitarajia kueneza amani hiyo maeneo mengine ya Bonde la Ufa kunakoshuhudiwa vurugu, swala tutakaloliangazia katika awamu ya pili ya makala haya. Nixon Kisaka, K24 TV, Makovu ya Vurugu.